Clinical officers have threatened to down their tools on the 23rd of December of this year if the Ministry of Health will not address their grievances. This comes after the clinical officers staged peaceful demonstrations in Nairobi, accusing the ministry for failing to act on the demands they submitted earlier. Among the issues they raised are delayed signing of the 2024 CBA, absorption of UHC staff to permanent and pensionable terms, and of course, delayed salaries of the Global Fund staff.
Sababu kuu ni kwamba wamekataa kutimiza maagano yetu ambayo tumekuwa nayo mara kwa mara. Ya mwisho ilikuwa mwaka wa 2024 mwezi wa Julai. Tukawa tumekubaliana kwamba tulikuwa tumalize mkataba wetu wa maelewano ambayo ni CBA baada ya siku 90. Na zaidi ya hapo tumekaa zaidi ya mwaka mmoja tukiwapatia muda, hawajaweza kufanya hivyo. Tumewaandikia barua za makumbusho wote, wamekuwa hawarejeshi. Na ni vizuri tutaje tuseme kwamba hii Ministry of Health imeshatimiza moja, sababu tumemaliza makubaliano na inasubiri tu kuwekwa sahihi. Lakini waziri amekataa kuweka sahihi na tunashindwa ni kwa sababu gani? Basi tunasema hivi, leo tukija nje kabla ya maandamano kuanza, sisi ni ishara na tunakuja hapa kuhamasisha Wakenya, kuhamasisha clinical officer, kuambia kama hawatakuwa wameweka sahihi na serikali ile ya gatuzi kumaliza mkataba yetu, tutaanza maandamano makubwa tarehe 23 ambapo tutaanza mgomo. La pili, lile ambayo tuko katika masuala hii ya kupigana pia ni kwa sababu tuko tumekubaliana kuna wale watu wa UHC kwamba wawekwe kwa katika kandarasi za kudumu na mishahara yao ilainishwe. Sasa wameisha hamasisha ama wamelainisha mishahara yao, lakini hawajaweka katika kandarasi za kudumu. Kandarasi hizi zinaanza kuisha mwezi huu 12 mpaka mwezi wa 5 mwaka unaokuja. Kwa hivyo tunaona kwamba wamekiuka makataba yetu.